Kaka, kaka,
Vipi?
samahani kwa kukatisha usingizi wako.
Baluza?
Chewa. Hivi kaka, mama mkubwa na mdogo wake wameenda wapi?
Kwa mimi supervisor.
Ileta sagala bigwa, bigwa, bigwa.
Au mimi mwalimu, unajua kwamba mwanafunzi wake kaingia humu ndani, katoka, anajua, anaelewa nini, eh? Chukulia poa ongo.
Nilikuuliza labda alikuaga au walivyoondoka uliwaona, ndio maana nilikuuliza, ila samahani. Alafu sasa hivi napishana sana na baba mkubwa na mazungumzo naye nataka niongee naye. Kama tiba nishamaliza, sinaweza nikaondoka nyumbani kuendelea na masomo. Pia simu sina. Nataka mpigie simu baba amwambie, najua yuko busy, ila akipata nafasi hata siku moja aje kunichukua.
Dogo Janja, wewe si Mswahili? Kusanya maswali yako yote, mavogovogo yote hayo. Ushanielewa? Ambao umeniuliza, ambao hujaniuliza. Ila jibu ni hilo moja. Mimi sijui. Sawa dogo Janja?
Sawa, samahani kama nimekusumbua, lakini tuliongelea hapa ni elimu na itatusaidia wote.
Hichi kijiji so kina mengi mambo, yani mtu mmoja hana mengi mipango, kinalindwa na sheria kali, siku watu hawalali. Jana kapotea jirani, watu hawaendi msibani. Begwa mama.
Memena. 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 Mike test. Vipi mbona poa? Changamka mama.
Sasa bwaga ndio mambo gani haya?
Kama unavyoona mambo yametala dadi. Mambo yako mwa. Kama unavyojua. Mmenipa nitangaze. Naanza kutangaza, sinaingia soko mtani huko. Nenda kumwambia Kolish mama yake nani Leticia. Nikitoka hapo naenda kumwambia Joakim na timu yake ya Manchester United akifuatana na Mariam.
Ndio mambo ya ajabu.
Nikitoka hapo sasa naingia makaburini. Natangazia mizimu, wachawi, waganga, wagagula wote nawatangazia wote. Shughuli inakuwa mbwe pambe. Afu kingine usisahau kuna yule nani yule nani?
Nani?
Nani? Mzee Chendo.
Ah, semeji, asafari nimekutana na wewe. Huu mguu unavyoona ulikuwa wako.
Kwa mashemeji au tayari ushabananga?
Ni heri kabisa. Hatimaye mimi na Memena tunaenda kufunga ndoa sasa. Pia nikushukuru sana, maana umepigania penzi letu.
Hey, asante Mungu, ili jambo limetimia. Maana haya. Ehe.
Akachelewa kutokeza. Yule basi atakuwa ni mpambaji.
Hebu acha ujinga wako. Wewe mzee Chendo unaweza kumshawishi vipi mpaka aje apambe harusi?
Ni hivi atakuja kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuja. Atakuja.
Sawa basi nimekuelewa. Haya. Kilichokupitisha hapa ni
Bosi, unajua tena umate umate posho.
wewe kazi hujamaliza unataka kufuta machozi cha nini?
Sawa. Basi DJ nitamwambiaje unajua? DJ, hebu chapa goma la buaga. Mweba. Zungumzu.
Hey, kama nakuona.
Mweba. Na na na. Mama. Asa mimi
Alafu kitu kingine. Nakujua, naomba usirudi tena. Mimi sitaki kutoka nje. Jua kabisa ni mwali.
Alafu mimi sasa hiyo muda ni
Pia nikualike na kesho uje mapema sana asubuhi kwenye kupika. Endapo usipofanya hivyo semeji, utanikwaza sana.
Kwa hilo shemeji yangu usijali. Hofu ondoa kabisa. Yaani mimi mapema Niko pale. Yaani nimefurahi kweli kwa mwaliko wako shemeji yangu. Maana usingenialika ningejisikia vibaya sana. Hivi hapa naelekea kwa kina Memena. Nitajikausha tuli kama sio mimi vile, ili nimsikie na yeye ataniambia nini.
Sawa shemeji, nami pia ngoja nirudi nyumbani, tunaweza tukaongozana.
Sawa shemeji yangu, twende.
Sasa kipenzi changu, nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Unajua mimi nilipotoka huko nimetoka katika shughuli zangu na nimeacha mambo yangu mengi sana kwa ajili ya jambo lenu hili. Na limenishtusha, sijui kwa nini mmelifanya haraka. Ila sawa. Vipi wewe umejipangaje?
Kwanza mimi niseme asante sana kwa kuja. Maana nilikuwa nageuka huku na huku najiona niko peke yangu. Hey, hapo nimefurahi. Na kuhusu kwenye kujipanga mama, mimi nimelifanya hili swala limadi liende. Na kama unavyoona ndugu yako, ndoa yake ameitaka iwe tena jana. Nikamwambia hapana, bora tuifanye leo. Mimi hapa ndugu yangu hata viandazi watu watakula tu. Ili mradi mdogo wangu atoke aende kwa mume wake.
Sawa. Nachoshukuru Mungu, wakati mnanipigia simu na mimi nilikuwa nimepokea pesa zangu za vikoba. Kwa hiyo nina kiasi kidogo ambacho ninacho. Sasa swala la mandazi achana nalo. Mimi nitakupa kiasi kidogo cha fedha, ukaangalie japo kuku kadhaa na mbuzi hata mmoja. Nafikiri itatuongezea kitu.
Hey! Mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa kwenye swala hilo hata usijali. Mimi na ndugu yangu, maana yule ni muiteje bwaga. Yule baba atajua pa kuzitoa hizo kuku, pa kuzitoa hizo mbuzi. Asante ndugu wangu. Yaani asante sana.
Usijali, jali kabisa, kuwa na amani kwa sababu uliniambia mchele kidogo upo. Kwa hiyo mambo mengine yote yataenda sawa. Twende nikakupatie pesa.
Dada, nimetoka kuzungumza na shemeji sasa hivi. Ameniambia kwamba hamna maelewano mazuri kati yenu, lakini amejaribu kukuomba msamaha, haujataka kumsamehe. Inabidi utambue kwamba sisi ni binadamu na pindi tunapokosea tukitambua makosa inapaswa tusamehewe. Alafu wewe na shemeji mkiwa katika maelewano mazuri, hata sisi tunaishi kwa amani. Hebu jaribu basi kumuelewa shemeji na umsamehe.
Ndugu yangu Kipunji, mimi nalielewa hilo. Kama binadamu tukikosea inatakiwa mtu msamehe. Lakini sasa mimi ndo ninamjua shemeji yako kiutungu kuliko hata wewe. Umenielewa eh? Huyu hapo anakuja.
Bwana shemeji.
Zungumza.
Mke wangu, kama alivyokuambia shemeji yangu, naomba unisamehe mke wangu.
Kwa hiyo unataka nikusamehe?
Ndio.
Si ndio? Nikikusamehe,
Haki ya Mungu mke wangu, sitarudia tena. Yaani sirudii, yaani sitarudia tena. Nafikiri shemeji, niliteleza tu mke wangu.
Unajua nini mume wangu? Mimi nakupenda sana. Hilo hutaki kulijua kama mimi nakupenda. Ila sasa kinachoniumiza mimi, unanipa jaka la moyo, utakuja kuniua. Naomba kitu hiki kimoja, nikikusamehe sitaki tena urudie mambo yako.
Hapana mke wangu, haitojirudia tena. Na siwezi, mama yangu mzazi, siwezi kurudia.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Shemeji. Kuna zawadi na kuandalia. Wacha niende chini kwenye mafenesi kule.
Usijali shemeji.
Mama, basi nisikilize.
Nakusikiliza.
Mimi hapa nimekuja kukushtakia. Nilikuwa nimetoka zangu huko, unakumbuka nilikwambia kwamba mkono unaniuma? Nimekutana na yule Nabu mke wa Kimeza, kanikung'uta tena bila hata sababu. Kanikuta tu barabarani, hajaniuliza salamu, hajafanya nini, hajafanya nini, kanivamia anaanza kunipiga.
Hivi kadogo, unaniona mimi mtoto mwenzio? Hmm? Unaweza kupita kutembea tu mitaani alafu ukakutana na mtu akakupiga bila sababu yoyote ya msingi.
Mimi sijawahi kumkosea. Yaani mimi ninachojua mimi labda tu yule mwanaume wake amenifuata mimi kanitongoza nikamkubalia. Labda ndo hicho. Na sijaona ubaya kwa sababu mwanaume wake kasema anataka kuoa mke wa pili. Dini inaruhusu. Kilichomfanya aje kunipiga mimi bila sababu ni nini? Ilibidi aongee na mumewe kwanza afu ndo aje kuniuliza.
Una haki ya kupigwa. Unajua mume wa mtu ni sumu. Alafu mume anauma sana.
Kwa hiyo wewe umeamua kuwa upande wake. Hutaki kunitetea mimi mwanao. Yaani nilitegemea nilivyokuja kukwambia hapa, maana ushaniahidi kabisa unataka mimi unipe hiyo mikoba, ungenipa kadawa japo kadogo tu ningemnyoosha yule binti. Kwa sababu dini inaruhusu wake wawili hadi wanne. Mumewe akasema ananitaka mimi anioe. Kilichomfanyia aje kimbangu mbangu anataka kunipiga mtoto wa mwenzake, kunivunja kiuno nisipate uzazi, kisa nini?
Tena alivyokupiga mbona akakupiga kidogo? Nilitamani angekuvunja hicho kiuno chako ukashindwa hata kukaa.
Kama umeninyima wewe uchawi, mimi nitajua nitamlogaje. Yaani mimi nishajigamba huko, nishamwambia mamangu atakuonyesha. Nitakuonyesha mimi mamangu mchawi, na wewe tena unanikana mimi, unakuwa upande wake yeye. Nitatafuta uchawi ulipo, nimnyooshe.
Sikiliza kadogo, siku nyingine ukinikuta nimetulia maeneo kama haya, naomba usije ukaniongelesha kitu chochote. Nadhani tumeelewana. Toka.
Umeachwa na mkuza.
Mjomba.
Ah, mjomba kwema?
Kwema, habari za siku bwana.
Ah, mimi namshukuru Mungu kwema mjomba. Nipo hapa naangalia mafenesi watoto wanayaiba haya bwana.
Sasa mjomba, nimekuja kukueleza kuhusu swala langu la ndoa.
Ah, hizo taarifa mjomba mimi ninazo. Yaani kabla ya wewe kuja huku nilitaka mimi nije kwako wewe. Maana wiki yote bwaga anapita na tutangazia. Tena alishika maiki na alipita na speaker fulani. Yaani hatari. Nafahamu mjomba wangu. Yaani katika hilo tuko pamoja mjomba.
Sawa mjomba. Sasa umejipangaje juu ya hili?
Mjomba wako nipo, wewe unadhani hapo utakaa nani pembeni yako? Mimi ndo nitakaa pembeni mjomba wako na tutaingia wote ndani kwenda kumfuata mwali. Kama kuna kitu mjomba kitakuwa kimepelea kimepungua, wewe niambie ili mradi nijue na jazilia vipi, tusije tukaibika mjomba.
Mjomba, una maneno kali kweli. Hapana.
Basi sawa mjomba, wacha mimi nifike nikamwandae shangazi yako. Maana kama unavyojua wanawake, ukimpa taarifa sasa hivi kwamba tuna safari au tuna kitu chochote tunataka tukifanye, basi kujiandaa kwake ndani ya masaa. Na ili jambo mjomba si linafanyika leo. Kwa hiyo wacha niwahi nyumbani mjomba, ili mradi tuwahi shughulini.
Sawa mjomba, nisiwe na maneno mengi. Hebu ngoja mimi nielekee nyumbani nikajiandae na shughuli. Pia nawe elekea nyumbani ukajiandae.
Wewe acha mjomba, mimi ninachokiomba hapa mjomba tuachane, maana muda huu tena naona unayoyoma mjomba huu.
Sawa mjomba.
Sasa hizi dada, sasa haya ndo mambo gani?
Salama.
Kwa nini umechukua muda mrefu kiasi hichi na unajua tuna shughuli mbele?
Naomba unisamehe mdogo wangu, maana nilivyoenda huko vijijini nimekuta kuna migogoro ya mashamba, ndio maana nimechelewa. Nisamehe kwa hilo.
Sawa.
Niambie, umejipangaje pangaje kuhusu shughuli yetu?
Yaani dada, kuhusu hilo swala, yaani ondoa shaka kabisa, maana kila taratibu nimemaliza. Kwa hiyo hapo umebaki wewe tu kuwaalika watu.
Kweli
Ndio dada.
hilo limeisha. Sasa ngoja nikawakumbushe kumbushe majirani kuhusu shughuli yetu.
Sawa dada, haina shida kabisa.
Acha niende.
Wa. Huyu hapo katoka. Nimemwona. Twenzetu.
Hey, mwacheni huyo kijana.
We mzee vipi?
Niliwaambia nini kuhusiana na huyo kijana? Inamaanisha nyinyi ni wakaidi sana eh?
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balengano chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa bigwa bigwa. Yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa.